Sababu mpaka hivi unavyoongea Gabi, kweli watoto wangu kweli sipati nafasi ya kuwaona. Kilichonikuta Gabi, kibinadamu kama kuna roho dhaifu. Saizi mimi chizi. Unajua kuachwa ghafla. Mama tena kaingia ndani kiakiba chake, mwanangu kiakiba hiki nirudi kwako. Kama wewe nilikutoa duniani, hauna kiwanja, hauna sijui gari, sijui hauna nini, hauna nini, ingia ndani mpe vitu vyake. Yaani toka yuko sijui yuko chuo.
Global Exclusive.
Global TV, habari yako. Leo kwenye exclusive interview niko na Hadija Omari, wengi wanamfahamu kama Mama Pili Kitimtim. Tuna mambo mengi tunakwenda kuzungumza. Mama Pili, karibu.
Asante sana.
Mambo vipi?
Mambo poa.
Bana, kati ya vitu vingi ambavyo tumekuitia, lakini kufahamu safari yako ya sanaa ilianzaje?
Safari yangu ya sanaa mimi imeanza, yaani imeanzia kwa sababu ya misukosuko. Si unajua ile? Yaani inakuwa unaenda sehemu au unaingia sehemu bila kupanga, yani bila kupanga kwamba mimi nitakuwa mtu fulani, au bila kusema kwamba mimi sasa nataka niwe msanii, yani ile kujitolea kabisa moyoni kwamba mimi sasa hivi ngoja nifanye sanaa, lakini kuna jambo limenikuta. Baada ya hapo ndo nikaingia kwenye sanaa.
Ili jambo linahusiana na mahusiano yako ambayo ulikuwa kwenye ndoa yako, ilikuwaje?
Ndo kama hivyo zamani walivyokuwa wanasema. Wanasema kwamba jamani, usanii, mke wa msanii we malaya, wasanii wanaenda kujiuza, wasanii wanafanya sijui nini. Yaani zamani kwanza usanii ulikuwa unaonekana umalaya, tofauti na siku hizi. Siku hizi wewe mwenyewe unaona gani? Sanaa sasa hivi ajira tena kubwa. Mtu unakula, unafanya maisha yako na una nani familia yako. Yaani sasa hivi sanaa sio kama zamani. Zamani ndio ulikuwa unaonekana sanaa uuni. Kwa hiyo ndio hivyo ilitokea hivyo.
Kwani hicho ndicho kilichosababisha upewe talaka mchana kweupe?
Ndio hicho hicho.
Ilikuwaje?
Si ndio kama hivyo mimi nikitaka ninaenda kushuti, labda naweza kapigiwa na director. Bwana Mama Pili, kabla hiyo sijawa Mama Pili. Umenielewa? Naweza nikapigiwa na director. Unatakiwa kuja kushuti. Mtu anaweza akakupigia usiku. Si unajua wasanii tunapiga muda wote, unajua simu zetu ziko air air. Basi ndio hivyo. Mtu anaona huyu mbona anapigiwa simu usiku? Au huyu mbona kila muda yani simu, saa nyingine anapigiwa simu na wanaume, na nini, yani mtu anakuwa hakuelewi. Umeona? Kumbe ile ndo kazi yako na ndo maisha yako. Upo Gabi?
Nakusikiliza.
Ehe. Kwa hiyo mtu kukufikiria kwamba unaenda kufanya uhuni, unaenda kufanya umalaya, si unaenda kufanya nini, matokeo yake sasa ndo mtu anakwambia, oh, chagua moja. Unanichagua mimi au unachagua sanaa?
Mume alikuambia hivyo.
Ehe, unachagua, yani hapo uchague moja. Kama unachagua sanaa, endelea na sanaa yako. Kama unachagua mume, ukae na mume wako. Mimi nikaangalia vitu vingine, najisaidia mwenyewe. Hiyo hiyo sanaa hiyo, saa nyingine kipindi kile sijakuwa na mji wangu, sanaa hiyo hiyo mimi nilikuwa nalipa kodi, sanaa hiyo hiyo nafanya hivi, sanaa hiyo. Yaani sanaa imenifanyia vitu vingi kiasi ya kwamba hata yeye mwenyewe pia alikuwa anaona. Basi tu ubishi. Wanaume wengine wanakuwa wabishi saa nyingine.
Kwa hiyo nataka kutuambia kwamba mume wako alikuwa ni mtu mbishi, kwa maana mbinafsi, kwamba hakupi nafasi ya wewe kufanya kazi.
Anipi nafasi mimi ya kufanya kazi.
Hicho ndio kilichokutoa kwenye ndoa.
Ndio.
Na uliishi naye kwa miaka mingapi? Kwa sababu inadaiwa kwamba ulikuwa umeweza kupata riziki ya watoto wawili na watoto hao kuwaona kwako ni shida, miaka mingi imepita.
Ndio. Sana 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 sana.
Hebu tuambie na tupitishe kwenye hiyo story hapo.
Da.
Pole, lakini jitahidi.
Ya kwanza yanasikitisha. Kwa sababu mpaka hivi unavyoongea Gabi, kweli watoto wangu kweli sipati nafasi ya kuwaona. Umeona? Nikimpigia baba yao simu ndo kama hivyo, hakuambii nani kitu ambacho kinaeleweka. Anaweza akakwambia mimi niko Mwanza, au anaweza akakwambia mimi sijui niko wapi huku Lindi, anaweza akakwambia mimi niko Mtwara. Yaani hata ule muda wa kuongea na watoto wako hauna.
Namba za simu mimi sina za watoto wangu. Lakini ningekuwa na namba ya simu ningesema labda ningewasiliana nao. Kuna kipindi nilikuwa nawasiliana nao. Baada hapo simu tena matatizo haya ya simu ilivyopotea na mawasiliano tena yakawa yamepotea. Da
Kama una kitu unataka kukisema, lakini kama kuna kitu kimekaa hapa, hebu jaribu kusema.
sana.
Saa nyingine pia watoto watakuwa wanakutazama na wanatamani kukuona, lakini ugumu wa mawasiliano ndio umeweza kuwapoteza hapa.
Yaani kama ni ugumu wa mawasiliano nilikuwa naomba kwa sababu sikiliza nikwambie Gabi. Sawa, mimi nimepoteza mawasiliano. Simu yangu labda imepotea. Umeona mawasiliano yamekwisha, yamekufa. Sawa, lakini mtoto mwenyewe kama mimi nilikuwa nawasiliana naye, ina maana namba yangu anayo. Lakini hata ile kunipigia, kunitafuta, kuni nini hamna. Yaani sielewi kwanza wamelishwa sumu gani na baba yao, mimi sielewi. Kwa sababu wanangu nimewazaa kwa upendo na nilikuwa nawalea kwa upendo tu. Mwisho wa siku ndo hicho kilichotokea, ndo hicho mimi tena na nina sanaa yangu, nimebaki na sanaa yangu, na yeye tena kabaki na maisha yake. Ndo kama hivyo mawasiliano tena yanakuwa so ni magumu sana yani mawasiliano mimi na watoto wangu ni magumu.
Inadaiwa kwamba kuachika kwako ilikuwa kwanza mna furaha nyumbani, lakini mume alipata safari ya kwenda nje, na siku ambayo alikwenda nje, wakati anarudi ndio kasheshe lilipokuwepo, ambapo ulimtuma shemeji yako kwa ajili ya kwenda airport kumpokea.
Ale kwenda kumpokea.
Ilikuwaje alivyorudi? Nini kilitokea mpaka mume alikuwa akabadilika?
Kwanza mimi ndo nilimsindikiza alivyokuwa anaenda airport. Mimi ndo nilimsindikiza. Tumefika pale airport, kanifanyia fanyia shopping pale, maliza, kapanda ndege kaenda zake kazini. Kurudi, siku ya kurudi shemeji yangu ndo alienda kumpokea. Basi kaenda kumpokea na hatujagombana hatuja nini.
Na kwa nini haikuwa wewe?
Mimi sijaenda kwa sababu shemeji yangu yeye anajua kudrive sehemu za mbali. Umeona eh? Kama vile mimi kipindi kile gari nilikuwa sijajua vizuri. Kwa hiyo siwezi kuchukua gari kwenda mpaka airport nini, umeona eh? Kwa hiyo ikabidi yeye ndo aende akampokee. Mimi nimekaa nyumbani na wanangu vizuri. Nimeoga vizuri, nimejiandaa tena msubiri mume wangu anatoka safari. Yule bwana kaenda kupokelewa, alivyofika watu wakapokea madoo ya samaki, wafanyakazi wako bize na mambo ya kuosha samaki kuweka kwenye friji. Mimi tena niko kwenye kiti kwa sababu nilikuwa nimeshaoga, nimejiandaa, nilikuwa nimejifunga tu kitenge fulani hivi kikubwa na shati lake.
Karibu mume, karibu mume.
Tena ndio nilikuwa namsubiri mume nimkaribishe. Gabi, kilichonikuta sasa.
Nini kilitokea?
Mimi naona yule mwanaume hata ndani hajaingia. Kasimama tu mlangoni. Alichoniambia, ananiambia mama anatuita. Sasa nikajiuliza, yeye leo ndo karudi safari. Mimi niko hapa nyumbani. Simu mama namba yangu hanayo. Mimi simu ninayo haijazima. Kwa nini mama yeye asingenipigia simu?
Ndio.
Kwamba oh bwana mama Tusa, ukimaliza shughuli zako uje labda na au akija mume wako kutoka safari njoo naye. Mimi nikawaza mama katuita, afu saa hizi kiangalia muda unaenda kama saa 2, naenda kama saa 2 hivi usiku. Mimi sikubisha. Sikubisha.
Si mume kasema?
Mume kasema tena sikubisha vile vile nilipokuwa nimekaa pale nikachukua shati lake nikajiweka juu, nikaingia kwenye gari. Najua hii gari tunaenda na tunarudi. Kilichonikuta gari kibinadamu kama una roho dhaifu. Saizi mimi chizi.
Kwa nini?
Unajua kuachwa ghafla? Gabi, unajua kuachwa ghafla? Yaani ghafla ile ghafla utegemei mimi naachwa leo, utegemei. Mimi tumefika hadi kwetu Mikocheni.
Alifanyaje?
Kipindi hicho sisi tunakaa Maryland pale kwa nyuma Mwenge. Tukaondoka Maryland tukaenda Mikocheni. Tumefika Mikocheni, tumeshuka kwenye gari, mimi nimefika kama kawaida yangu, nimefika titi nikakaa kwenye kiti. Na mama kakaa kama pale anatushangaa tena. Mbona hawa saa hizi usiku? Kuna nini? Mimi nimekaa, wao wanageuza wanaondoka wanaenda kuingia kwenye gari. Na wala hawajaongea chochote.
Hajaongea hata na mama mkwe.
Anaondoka anaingia kwenye gari na shemeji yangu. Mimi nakimbilia ile gari inalokiwa milango, yani kama sinema, ni kama movie. Milango inalokiwa. Nakuja huku nyumbani tena mama pressure ti. Kaanguka pressure, naanza kuhangaika na mama, peleka huku fanya hivi. Baadaye tena mama na kiakiba chake, maana mimi nilienda pale kama nilivyozaliwa. Mama tena kaingia ndani kiakiba chake, mwanangu kiakiba hiki nirudi kwako. Mimi kile kiakiba tafuta teksi, kipindi hicho kuna mateksi yale ya mikorogo. Mimi nikapanda huu mpaka Mwenge. Nafika Mwenge mlango umefungwa. Watoto wako ndani wanalia huko ndani, mimi nawasikilizia dirishani, naona dirishani. Na wabembelezea pale pale dirishani. Na msichana kazi naambia angalia watoto, nimekaa pale, nikipiga simu yangu anapokea. Lakini haongei. Nikipiga simu yake apokei. Na simu yangu pia aliondoka nayo. Yaani alivyofika, alivyonirudisha, alivyorudi huku nyumbani akachukua simu, akachukua yani zile simu yangu akawa yuko na wewe yeye sasa. Basi mimi nikakaa pale mpaka kwenye saa inaelekea saa 10 alfajiri hivi usiku. Ikabidi tena nichukue gari nirudi Mikocheni. Hapo ndo niko hivyo hivyo ninavyokuambia, na kanga ya kifua na kitenge cha kifua na shati lake juu. Nikarudi mpaka Mikocheni. Tena nafika pale, mama vipi? Naambia mama, huyu mtu apokee simu, mlango umefungwa, watoto wako ndani, yani sielewi. Akasema sasa utafanyaje basi? Kakaa kwanza tusubiri labda atatuambia shida nini au atakuja. Mimi nikawa nimekaa pale, tumekaa siku ya kwanza, siku ya pili, siku ya tatu yule bwana akaja. Akanambia kwa sababu mimi ndo nilikuwa na eka eka hizi sijui hati hizi za nilikuwa na hati ya kiwanja. Kipindi kile ndo ilikuwa site, nyumba ndo ilikuwa inajengwa.
Ndio.
Nilikuwa na kadi za gari, nilikuwa na hifadhi, lakini nilikuwa na hifadhi kwa mama kule kule Mikocheni. Akaja akanambia naomba hati na kadi za gari. Mimi kwanza nikawa mbishi. Nikamwambia mimi sitoi. Mama akasikiliza mabishano, akanambia sikiliza nikwambie Hadija. Kama wewe nilikutoa duniani, hauna kiwanja, hauna sijui gari, sijui hauna nini, hauna nini, ingia ndani mpe vitu vyake. Mimi mama alivyoongea vile nikaingia ndani, yule bwana nikamkabidhi vitu vyake. Baadaye akaniambia oh, usijali. Baadaye sasa hapo, usijali, mimi nitakufanyia chochote unachotaka nikufanyie, hata ukitaka nikujengee hivi kinyumba kidogo, sijui nini na nini, nini na nini. Mimi nikamwambia haya, sawa. Basi kaenda baadaye nikaona kona kona nyingi, tukaenda mpaka serikali za mitaa, mimi nikaenda mpaka serikali za mitaa kupeleka kesi. Nikasema ngoja niende serikali za mitaa. Nikaenda pale, basi kesi ikaendaenda, akatoa 500,000. Akanipa 500,000.
Ya nini 500,000?
Yaani hiyo 500,000 ndo sijajua mimi nilipewa ile 500,000 ya nini. Nilipokea tu, lakini sijui nikwambieje Gabi. Yaani kwa kama mwendawazimu, kwa sababu kwanza yaani maisha yangu kwanza alinidekeza, unajua eh? Yaani alinidekeza, eh? Alinidekeza, yaani kila kitu, yaani mimi sijui nitake nini, nifanye nini, nifanye nini. Alafu mtu anakuja na kuacha ghafla ile pu, una nguo unafanya, yaani mimi Gabi nilivyoondoka ndo nimeondoka mpaka leo hivyo.
Usiniambie.
Yaani nilivyoondoka ndo nimeondoka, yaani mpaka leo sijachukua nguo yangu ya ndani, sijachukua nguo zangu za nje, wala sijachukua kitu changu chochote. Yaani sijachukua chochote. Yaani nimeondoka mimi kama mimi tena nimeondoka sina hata nguo.
Watu waweza kusema bwana, hakuna kitu ambacho kinakuja bila sababu. Kuna tukio lolote labda ulimpiga kwa maana alikuja kugundua, kwa sababu umeniambia aliondoka mpaka na simu zako, na alivyoondoka na simu, je, aligundua chochote kwenye simu zako?
Sasa sikiliza nikwambie, kibinadamu mtu lazima ajue kosa lake. Si ndio? Bwana wewe kuna kosa umefanya hivi na hivi na hivi na hivi na hivi. Kwa hiyo mimi nataka bwana tuachane. Nenda kapumzike kwenu na mimi niache na watoto wangu na maisha yangu. Umeona? Lakini mimi hakuniambia chochote. Yaani na mimi yani sina kumbukumbu kwamba nilifanya kitu chochote kibaya yeye cha kunifanyia kitu kama hicho. Yaani sina kumbukumbu zangu kichwani, mimi sina.
Kama kuna mimi nilimfanyia labda kitu kibaya mpaka yeye akaamua kufanya hivyo, sina kabisa.
Mpaka leo ni siku nyingi sana zimepita.
Muda mrefu
Labda katika uchunguzi wako uligundua kwamba kosa lililokutoa kwenye ndoa mpaka kupelekea mume kukupa talaka na kukuacha ghafla kama ambavyo alikuacha, labda ulikuja kugundua baadaye. Na kama uligundua lilikuwa kosa gani?
ninavyokuambia sikugundua na wala sikugundua, sikutafuta sijui sababu ya kusema sijui nini, sikufanya nini, maana kwanza ni kwa kwani nimechanganyikiwa, kila mtu ananiambia la kwake, mwingine ananiambia sijui mpeleke wapi, mwingine sijui kamshtaki wapi, sijui mwingine kamfanye hivi. Nikamwambia jamani, niacheni kwanza. Niacheni nipumzike, kwa sababu kama watoto wake anao, kawazuia yeye, anawasomesha watoto wazima, hawana shida yoyote. Na kuna muda nilikuwa nawasiliana naye namuulizia vipi watoto, ananiambia wako shule. Hivi watoto tunaongea tu vizuri. Yaani mtu hawezi kuamini kama kaniacha au tumegombana, yani labda kusema sijui nini nini, hamna, tunaongea vizuri hivi na hivi na hivi, lakini ikajafikia muda na wakati ikawa imekata ile. Hata nikipiga simu hapokei, sasa hivi hata nikipiga simu hapokei. Ndio hivyo.
Na vipi mara ya kwanza, yani kabla ya hiyo safari yake na kurudi na kuja kukupeleka kwa mama ghafla na kukuacha huko, alikuwa ni mwanaume wa namna gani? Na watoto wenu walikuwa na umri gani?
Watoto wetu walikuwa wadogo. Kama huyu mwanangu wa kwanza, huyu wa kike, yeye alikuwa na miaka kama mitano hivi, mitano sita hivi alikuwa. Huyo mwingine ndo alikuwa na miwili. Walikuwa wadogo. Walikuwa wadogo sana.
Na alikuwa mwanaume wa namna gani kwenye huba lenu sasa?
Alikuwa hana shida. Alikuwa hana shida. Anasikiliza, anajali, anakea, umeona watoto wake anawapenda. Na kilichonifanya nisiende kushtaki au nisihangaike kwenye mambo sijui ya nini nini kwa ajili ya watoto, kwa sababu niliona watoto wake anawapenda. Niliona watoto wake anawapenda. Nikaona watoto wake kama anawapenda, anaishi nao kwa upendo, anawasomesha. Manake sasa kipindi hicho mimi nimeachwa, niko mimi kama mimi tu. Ina maana ningewachukua watoto ningewatesa. Wangeteseka kwa sababu nisingekuwa sina cha kuwapa, ningehangaika nao, watoto wasingesoma saa nyingine. Umeona? Lakini sasa hivi watoto wamesoma, wana elimu nzuri. Basi yani alikuwa ni baba wa hivyo. Yani sijajua hapa katikati kilitokea kitu gani mpaka nikaja nikaachwa hivyo.
Pole sana.
Asante.
Lakini inasemekana kwamba haikuchukua muda mrefu jamaa akaunga mahusiano mengine na akaoa, na taarifa ulizipata. Ulivyoipata taarifa ilikuwaje?
Nilizipata. Hamna, nilivyozipata taarifa nilishukuru tu. Nikashukuru, nikasema riziki yangu ndio ilishia hapo. Basi ngoja nifanye mambo mengine na yeye aendelee na familia yake nyingine.
Mbona inadaiwa kwamba Mama Pili Kitimtimu ulitaka kwenda kuliamsha dude kwa mke mwenzio, kwa maana yani wanasema mshale uligusa mfupa, ukataka kwenda na pambe lako.
We kuweza kukaa kimya.
Anasema ulitaka kuamsha kasheshe kubwa sana. Kwa nini uliamua kufanya hivyo?
Niliamua kufanya hivyo kwa sababu ya nini? Unajua roho inauma ndugu yangu wewe. Gabi, roho inauma. Ukifikiria huyu mtu anahangaika, yani toka yuko sijui yuko chuo, tuko tunaendelea mapenzi kwa chuo cha nani pale, nani makumbusho pale. Tunaenda hivyo hivyo, urafiki urafiki kaja hivyo. Yani najua tulipoanzia mpaka tulipoishia. Tumezunguka nakwambia huko kote kwenye makambi ya wakimbizi huko sijui wapi. Hakuna mimi kinani ambacho sikijui. Kijiji cha Kibondo sijui huko ambacho sikijui. Vya wakimbizi vile. Vyote. Tunazunguka sijui Mkubwa, sijui Mtendeli, sijui Kasulu, sijui Muyovosi, sijui. Yaani tunazunguka. Kuzunguka huko tunazunguka vipi? Kwa sababu yeye alikuwa anafanya kazi.
Alikuwa anajishughulisha na nini?
Alikuwa anafanya kazi kwenye mambo ya wakimbizi haya, lesheni nini. Kwa hiyo ndo kila Anapohamishiwa na mimi nipo. Kwenye tenti tunalala wote, chini tunalala wote. Imeenda paka nakwambia paka hiyo nyumba anokaa. Mimi nimebeba matofali na ndugu zangu. Tumebeba kabisa hivi sasa tunasaidia saidia fundi. Tunapandisha matofali tuna nini. Hiyo nyumba anokaa sasa hivi. Kiukweli inauma. Inauma, alafu hakuna chochote sasa, manake mtu aliongea labda oh, si nitakufanyia hivi, nitakufanyia hivi, akajua labda mimi nitahangaika, labda nitaenda wapi, nitatafuta labda mambo ya serikali, mambo ya nini, mambo ya nini. Mimi yale yote sikuyataka, nimemwachia Mungu, nikasema Mungu, hii ilikuwa sio riziki yangu, basi mtu huyu namuacha na maisha yake na huyo mke wake mpya. Lakini kiukweli hivi hivi inauma, hata wewe ungeweza kujaribu kwenda kufanya hivyo.
Nataka nijue kama ulikutana sasa na mke mwenzio, na kama mlikutana nini ulifanya?
Mkuu wa chuo cha Kilimanjaro Institute of Technology and Management kilichopo Mwenge, Dar es Salaam na chenye ithibati na usajili wa NACTVET number REG mkwaju ane mkwaju 029 anapenda kuwatangazia ofa maalum wahitimu wote wa kidato cha 4 2023 kwa kozi mbalimbali za kompyuta zikiwemo computer application, ICT for beginners, PC maintenance, video production, graphics and design pamoja na CCTV camera. Kozi hizi zitaanza tarehe 11 mwezi wa 12 2023 kwa awamu ya kwanza na tarehe 8 mwezi wa kwanza 2024 kwa awamu ya pili. Pia muhula mpya wa masomo kwa kozi za IT, Business, Hotel Management na Front Office utaanza tarehe 18 Januari 2024. Kwa maelezo zaidi tupigie 0717816034 na 0766348652. KITM, elimu na ujuzi ni msingi imara.